Yalikuwa ni matumaini pekee yamebaki ambayo walikuwa nayo wananchi ama ilikuwa nayo timu ya wananchi. Timu ya wananchi bana iliweza kwenda kule Misri kwa ajili ya kutetea kile ambacho waliamini kwamba wanaweza kukitetea. Wameshuka dimbani kukipiga katika mchezo wa pili dhidi ya Pyramids FC, na ndio ulikuwa mchezo pekee ambao umebaki kuamua nani abaki nani aende. Hatimaye tumepata majibu yaliyo sahihi. Kama ulikuwa na habari, nikwambie tu endelea kubaki na habari ulionayo, lakini kama hauna basi habari ni hii hapa kwa wewe mwananchi wa Tanzania ambaye unatamani kujua nini kimetokea kule nchini Misri, Yanga wamefanya nini ama wamefanywa nini? Tega sikio lako kwa makini basi mimi niweze kukujuza kile ambacho kimeweza kutokea kule Misri. Hii hapa ni Voice Kitaa TV. Shukrani kwa muda wako. Endelea tu kutusikiliza, kututazama na kutufuatilia. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe. Mpira ulikuwa mzuri, mpira ulikuwa na hari nguvu, mechi ilikuwa nzito kweli, lakini tumeweza kuona kwa upande mmoja ililemewa, Yanga imelemewa kwa asilimia kubwa, Pyramids hawajabahatisha. Habari ni kwamba Pyramids wameweza kuwapiga thalatha Young Dar es Salaam Africa, wamepigwa mabao 3-1. Kwa kweli ni matokeo mabaya kwa sisi wa Tanzania, lakini ni matokeo mabaya zaidi kwa wanayanga ambao walikuwa wanaamini labda meza inaweza kupinduliwa kibabe, japo kuna wengine walikataa kata kata kwamba ni kitu kisichowezekana na walikata matumaini. Bora wao waliokuwa wameshajipa matokeo kuliko wale walioamini kwamba chochote kitu kinawezekana, na hatimaye imeenda kuwa ndivyo sivyo. Bana, Yanga imetolewa rasmi na tunatangaza rasmi kupitia hapa Voice Kitaa TV kwamba Yanga imeondolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika rasmi sasa. Kwa upande wetu wa Tanzania, sio Yanga, sio Simba, sio Azam wala KMC. Hakuna tena anayeshiriki chochote kule Afrika. Kwa hivyo ni wakati wa Yanga kurudi kurejea nyumbani kuungana na wenzao, basi waweze kujipatia hata ubingwa wa Tanzania, lakini pia kombe la Mapinduzi, Sport Pesa na vitu vingine kama hivyo. Mchezo umechezwa mishale hiyo saa 3 kamili na ulikuwa na hari, lakini pia ulikuwa wa kufurahisha, ambapo dakika ya 27 basi Eric Traore aliweza kuingia kimiani ama kambani na kuanza kuwatishia Yanga kipindi cha kwanza. Wameenda half time, basi Pyramids 1, bao lililofungwa dakika ya 27 na Eric Traore, ambapo wamerudi katika kipindi cha pili, basi Yanga walikaza sawa sawa, ambapo mpaka dakika ya 80 basi Mohamed Farouk anaingia tena kambani na kuiandikia Pyramids FC bao la pili. Wameenda mpaka dakika 90 na katika dakika za nyongeza dakika ya 94 basi Abdalla El Saidi akaweza tena na yeye kuingia kimiani na kuiandikia Pyramids bao la tatu. Hivyo wameweza kuwatoa Yanga kwenye mashindano hayo kwa aggregate ya mabao 5-1. Yaani tunazungumzia kwamba Pyramids wamefuzu hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kabisa wakiwa na jumla ya mabao 5-1. Hii ni mara yao ya kwanza kwa upande wa Pyramids, hawajawahi kushiriki mashindano haya. Kwa hivyo wameshiriki na wameonyesha kweli wana nia ya kufanya kitu. Ni timu changa ambayo imeanzishwa mnamo mwaka 2008, lakini ina utajiri mkubwa tu hapo Misri. Kwa hivyo wanafanya vizuri, walimaliza ligi wakiwa katika nafasi ya tatu. Yanga waliwachukulia poa kwa kusema kwamba wao wana uzoefu na mashindano hayo, lakini matokeo yake mechi ya kwanza wametandikwa 2-1, wakaamini kwamba kuna chochote kinaweza kutokea, lakini wameenda kupigwa tena 3-0 kule nyumbani. Aggregate 5-1. Wamepita kwa kishindo kikubwa sana, hawakubahatisha bali wameweza kufanya kile ambacho wao walikiamua. Ndiyo matokeo hayo ambayo mmeyaona, mchezo uliokuwa na pressure kama ambavyo wamefuatilia dakika za mwisho mpaka kocha kuwa Fanya mabadiliko ya hapa na pale, lakini haikusaidia kitu cha aina yoyote ile. Kwa hivyo mchezo umemalizika, Pyramids wanapepea ama wanaenda katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuwatoa Yanga. Tunatarajia kuwapokea Yanga pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Julius Kambarage Nyerere. Kwa hivyo mwana Yanga yoyote, tutakutangazia ni lini Yanga itatua, uende ukampokee Young Dar es Salaam Africa. Anahitaji mapokezi, kwani ndicho ambacho amekipanda na ameenda kukivuna. Haitakiwi kulaumiwa, kinachotakiwa ni kusonga mbele, kwani mashindano bado yapo mengine. Tusubiri labda mwakani inaweza kutokea chochote kitu wakashiriki kama watachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kama Simba ndio itachukua ama Azam ama timu nyingine, basi ile ya kimataifa itaishia hapa, ama tunaweza kusema imeishia hapo. Hakuna tena wa kimataifa kwa upande wa Tanzania. Tusubiri msimu umalizike tuone ni nani mwingine ataenda kuliwakilisha taifa la Tanzania. Lakini pia habari nyingine kwa upande ama kwa wapenda timu yao ya taifa ya Tanzania, kama ulikuwa unampenda beki Shomari Kapombe, hii ni exclusive unaisikia kwa mara ya kwanza kupitia hapa Voice Kitaa TV kwamba Shomari Kapombe amestaafu kuichezea timu yake ya taifa la Tanzania. Kwa hivyo usitarajie kumwona tena, na amesema atakapokuwa fiti kabisa ndipo atakapoweza kurejea katika timu yake ya taifa la Tanzania. Ndo kama hivyo, Tanzania hatuna tena wawakilishi. Wawakilishi walikuwa ni wananchi, hatimaye wameweza kutolewa kwa jumla ya mabao 5-1, ambapo usiku wa leo wameweza kupigwa thalatha. Acha maoni yako kwa kipigo hicho cha Yanga na kutolewa na kuweza kurejea nyumbani. Hawajaweza kulitetea taifa lao la Tanzania kama ambavyo waliahidi. Kwa hivyo acha maoni yako, tutaendelea kukuletea updates zote kwa kile ambacho kitatokea. Unahisi kwamba kocha Mwinyi Zahera anaweza kusalia kwa hichi ambacho kinaendelea pale katika klabu ya Yanga? Acha maoni yako hapo chini kwenye comment section kuhusiana na kipigo hicho cha Yanga, lakini pia hatima ya Mwinyi Zahera basi ni nini kwa ambavyo unahisi. Tutakuletea pia chochote kitakachoongelewa, kwani anatakiwa aandae ripoti kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo tunaamini ripoti itakuwa ni mbovu sana kwa kile ambacho kinaendelea, na inawezekana kwamba akachapa lapa akaaga kabisa kuwa na klabu ya Yanga, inasemekana. Kwa hivyo wacha tuone watakaporejea Tanzania wataendelea kumwamini kocha mkuu Mwinyi Zahera ama itaenda ndivyo sivyo. Lakini wanayanga wengi naamini wataendelea kupigilia msumari kwamba Papa Mwinyi Zahera aweze kuchapa lapa kwa kile ambacho kinaendelea. Hafanyi vizuri kabisa. Ndo hivyo ameweza kutolewa kwa kipigo hicho cha mabao 5-1. Ndivyo ambavyo tunaweza kusema kwa aggregate ambayo wameipata wao, mawili jumlisha matatu ya leo na lile moja walilolipata, basi tunasema wametolewa kwa kipigo cha mabao 5-1 na Pyramids FC. Hiyo imeshawekwa katika kitabu cha historia na haitosaulika tena. Hii hapa ni Voice Kitaa TV kwa niaba ya Johnny Martin Sport Lady Ray Kavishe, nikwambie tu usikae mbali na sisi kwa stori zote na updates zote ambazo zinaendelea kutokea.